Haya bwana, hapa ndipo ambapo tuliweza kuishia bwana, ambapo huyu mtoto Jachi aliweza kugundua kwamba hii sio familia yake na aliyesababisha ni huyu mtoto Ezechi, baada ya kulalamikiwa wazazi wake kwa nini anamtenga dada yake, na akamwambia wazee wake kwamba mimi huyo sio ndugu yangu na najua ukweli wote. Basi wakati anafokeana hapa ndipo ambapo Jachi akaweza kuingia hapa na kulalamika kwamba hivi kwa nini nyie hamkuniambia kama mimi sio mtoto wenu, miaka yote mlinificha? Hawa wazee wakabaki wanashangaa tu, dili walilolificha toka muda sasa leo limekuja kufichuka ese. Sasa kwa nini wanaficha ukweli hawa wazazi? Ungana na mimi kuitazama hii final, na hapa ndipo ambapo tulishia sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya pili ambayo ndo tunamaliza mchezo mzima huu hapa. Tutajua vipi mjomba kuhusu na huu Jachi kumkimbia na hii familia kwa nini ilimficha hapa Jachi. Haya, hapa Jachi akalalamika akasema kama vipi mimi naondoka kwenye hii familia, maana nyie sio ndugu zangu. Hapa tunakutana na Oloedo. Oloedo akamwambia yani wewe umefanya kitendo kibaya sana, yule ni ndugu yako, lakini hata kama sio mdogo wako wala dada yako, basi aliyesababisha ni Ezechi. Anajilalamisha kinoma noma, kwa nini aliyafanya yote? Tunaletwa huku mtaani sasa, wazee wamekimbia mpaka huku nyumbani kwa babu yake na Jachi. We mzee, hebu fungua, tunamtaka mtoto wetu bwana. Fungua we mzee. Basi waliweza kugonga ile mbaya. Sasa inaonekana kwamba huyu mzee aliweza kuhamia katikati ya msitu hapa. Sasa hapa katikati ya msitu ndipo ambapo mzee huyu yupo kwa sasa, na mzee anaumwa ile mbaya. Kwa bahati nzuri huyu mtoto Jachi akaweza kumkuta hapa wakati amekimbilia huku msituni. Sasa aka ni kanyumba tu ambako alikuwa anasimulia kwamba ni ndugu zangu alikuwaga anaishi huku, kumbe bwana hii ndo familia yake ilikuwa inaishi hapa, na ndo mzee huyu hapa ameamua kuja kukaa hapa, maana hii nyumba ilikuwa imebaki peke yake, ameamua kutoka kule mjini. Huku mjini bwana tunakutana na wazee. Huyu mzee akasema sikiliza bwana, tayari bwana tumeshamtafuta, tutakuja kuendelea kesho. Lakini Oloedo akamwambia sikiliza we mzee, hebu tumtafute mpaka tumpate. Lakini mzee akasema tutaenda kutafuta plan B, tumeshamtafuta kila sehemu mke wangu, hebu turudi nyumbani, maana mama ana uchungu uliopitiliza, yani anampenda sana Jachi. Mida usiku basi mzee anapiga simu kuweka plani jinsi ya kumtafuta huyu mtoto, lakini hapa anamkuta mke wake Oloedo bado ana mawazo. Oloedo akasema tafadhali mume wangu, mimi namtaka mtoto wangu, sijui itakuwaje sasa, maana tumemtafuta kila sehemu hatujamkuta. Sikiliza, nimeshapiga simu huko kwa mjomba wake, tutaenda kesho kumtafuta. Huku asubuhi kumepambazuka mapema, tunakutana na huyu mzee. Sasa mzee anamuuliza, vipi mjukuu wangu, nini kimekuleta hapa? Maana tangia jana nilikuwa siko poa, nadhani wewe ndio utakuwa umenisaidia. Ndio mzee, mimi ndio nimekusaidia. Lakini uji wangu kuja hapa ni kwamba nimeshagundua kwamba wale ambao naishi nao kule sio wazazi wangu. Basi mzee akasema sawa. Mzigo unatuleta huku polini, na hili poli ni poli la kina Jachi, wazazi wake wote walishafariki na ndo walisi wa hili poli bwana. Sasa hapa tunakutana na anko wake Jachi na anamkumbatia hapa mshikaji ambaye anaitwa Chijioke. Chijioke akamwambia nashukuru sana ndugu yangu. Basi hapa akauliza vipi atakuwa yuko maeneo gani? Basi hapa akaplani kuja kwenye hii nyumba. Basi huyu anko akasema inatakiwa tuingie kwenye hii nyumba ya hawa walisi wa hii poli, huenda ndiko ambako aliweza kukimbilia. Kweli bwana, huku nako tunasikia mlango unagongwa. Sasa ni wazee wameshafika kwenye haka kamsitu na kwenye katikati ya hii kapoli kuna huu mjengo. Basi mzee akamwambia wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi mtoto akaomba kwamba asimchukue. Oya, mzee akawa amepisha hapo, akasema unataka umuue mtoto wangu ulisi hizi mali eti? Sasa hapa Chijioke akajua kwamba huyu mzee anataka kulisi hizi mali. Pia mjomba akasema wewe tuondoke. Akasema mimi nakujua wewe ni mbaya. Mimi sio mbaya, wewe ni mbaya mpumbavu mmoja tu. Babangu akijua kama wewe ni mbaya atakuja kujuta katika maisha yake. Basi mzee anabaki anashangaa tu. Huyu mzee anajua kabisa hiki jamaa ni kibaya. Sasa hapa tunagundua kwamba kumbe mjomba wa Jachi ni mtu mbaya kabisa, anataka ile eneo lote. Na hapa akauliza vipi, umeshampata hapo mtoto, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni nadhani tumkabidhi tu maeneo yake yote, maana ameshatambua ndugu zake ni wakina nani, sio mimi. Kwa hiyo tumkabidhi ulisi wake. Mzigo unatuleta huku chumbani, yeye analia tu muda wote huu, yani ni vilio tu vinaendelea hapa. Sasa why analia? Hatujui nini ambacho kinasababisha alia haswa, maana kinachosababisha alia hapa hata mimi mwenyewe sielewi ukiniuliza, lakini nitakwambia tu kwa sababu mamake na babake walifariki. Haya, wakati analia akawa ametokea hapa Ezechi. Ezechi akawa anamuuliza lakini hakumjibu kitu chochote kile kwa nini analia. Sasa hapa Oloedo anamwambia kwamba yani wewe ndiye uliyesababisha mtoto wangu anapitia majanga. Hata kama wewe ni mtoto wangu wa kunizaa na yule pia ni mtoto wangu. Akamnasa kibao. Kwa hiyo unanipiga vibao kwa ajili ya huyo mtoto wako feki. Mpumbavu wewe mama.
Akamtukana mama kisha kanaondoka kwa hasira pale. Mama akabaki anashangaa tu hizi laana gani? Basi mama anakuja kumbembeleza hata jaribu kula kidogo hapa Jachi, lakini Jachi hataki kabisa kula. Mama anambembeleza, tafadhali kula basi hata kidogo. Eti Jachi kula. Haya, hapa anamuita Jachi ili azungumze naye. Jachi anakuja hapa na mzazi anamwambia sikiliza, hebu njoo ukae hapa baba, lakini nataka nijue kwa nini mlikuwa mnanificha. Mzee akasema sawa, mimi leo nitakwambia ukweli na kwamba kaa hapa. Mama anavuta kiti na mtoto anakaa hapo chini. Sasa mzee anataka msimulie ukweli, akamwambia sikiliza, wazazi wako walishafariki tangia wewe mdogo na mama yako alivyokuzaa tu ndo akafariki. Kwa hiyo mimi nikachukua jukumu hili, na akamwambia kwamba yale makaburi niliyokuwa nakuonyesha kwamba ndugu zangu ni babako na mama yako. Basi hapa mzee akamwambia mwache aende tu, najua anakoelekea. Mama analia kwa uchungu, jamani, huyu mtoto ameshagundua kweli. Basi huwezi amini, Jachi amekuja moja kwa moja katikati ya msitu huu hapa. Hapa kuna kaburi mbili, kaburi la mama yake na kaburi la baba yake. Hapa analia tu, jamani baba, jamani mama, fufukeni basi mnione nilivyokuwa. Kwa nini mliniacha kati mdogo na mkaniachia ndugu zako? Kwa nini baba? Analia tu yani hapa. Maneno yanayotoka hapa, yani nikikusikizishia hapa mpenzi mtazamaji utalia tu. Yani hapa niko natoa machozi ya kutosha ise. Basi hapa Jachi anakuvuta kumbukumbu kwamba kuna kipindi babake alikuwa akimleta hapa na akimwambia kwamba haya makaburi ni makaburi ya ndugu zangu nayapenda sana. Naye akanauliza kwa nini hapo katikati ya msitu? Akasema hili hapa ni kaburi la dadangu na hili kaburi la kakaangu. Kwa hiyo walishafariki, ndio walifariki, na huu msitu ni msitu wa kwake kabisa, na alitaka mlisishe mtoto wake. Kwa nini asingemlisisha? Akamwambia hata hivyo alishamlisisha, akikua tu atapewa urithi. Maskini ya Mungu alikuwa anaambiwa lakini hajui kama ndo yeye. Basi akamwambia naomba turudi nyumbani basi. Hapa amemaliza kumbukumbu, lakini akasikia kama kuna watu wanakuja hivi. Sasa akawa ananyata, ni wakina nani hao wanakuja mazingira haya na huku ni polini? Wao wamekuja kufuata nini huku? Haya mazingira ni mazingira yanayomilikiwa na Oya, kabla tujaendelea, kuna huyu mchizi ni mwimbaji wa Bongo Flava anaitwa Bon Classic. Huyu jamaa ametoa nyimbo kama 4 hivi. Kuna Ulinidanganya, Fitifido Vado, alafu kuna hii hapa Siyawezi, kuna Nanitesa, kuna Tunafanana. Cha kufanya tu wewe hapo, mtembelee pale mjini YouTube, andika Bon Classic, alafu utakutana na vigongo hivi hapa. Yaani ni bonge ya nyimbo, oya. Nyimbo zenyewe ni hisia kali za mapenzi. Cha kufanya nenda kamsubscribe, kamlike. Sema pale kwenye comment, nasikiliza nyimbo hii kutoka kwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. Utakukitisha kinoma noma mwanetu. Okay.
Wa jamani, huyu mwimbaji anaimba nyimbo vizuri sana, anaitwa Brony Classic.
Babangu na mamangu marehemu. Mtoto ameshagundua kwamba kumbe yeye ndio mlisi wa hili eneo bwana. Eneo ni kubwa balaa, yani ni mali nyingi. Sasa kumbe ni mjomba wake yupo anawaza. Sasa akasema wewe sikiliza, kuna mtu anatuchungulia hapa. Wakawa na plani kuua kabisa familia ya hawa ambao walilisi hapa. Basi mjomba akamwambia kwamba yani wewe umeshagundua kila kitu. Sio nimegundua, mimi nilijua kabisa kwamba wewe ni mbaya. Akanamkumbusha kwamba kuna siku ulikuwa na plani kumiliki ile eneo. Kwa hiyo mimi nilikusikia na nikagundua kwamba unataka kumuua babangu. Sasa siku hiyo nilisikia kila kitu, na ndipo ambapo siku ya kwanza nilianza kukuchukia. Kumbe kumchukia mjomba wake huyu ni kwamba alimsikia kwamba anataka kulisi mali za ndugu yake huyu mtoto. Jachi akasema yani wewe ni mbaya, tena sio mbaya tu, yani wewe sijui ni una ujirani na shetani wewe, mbona mbaya sana? Akasema kwa sababu umeshanitambua sasa inatakiwa nikupoteze, sawa? Yani hayo maneno yako yasifike mbali, najua tu unaweza ukasema ukweli. Jamani, hata ukiniua wewe ni mbaya, wewe ndio uliua babangu mamangu. Kumbe huyu mjomba ndiye aliyemuua mamake na Jachi. Na hapa akamwambia sikiliza wewe mtoto, hebu kufa taratibu, usipige kelele ukaenda kwa kuzimu na machozi. Basi akamaliza kumuua huyu mtoto aisee. Oya, Jachi kwa mara ya kwanza anaenda kuionja jehanamu. Kama alifanya dhambi ataionja jehanamu, na kama alitenda mema basi ataenda Marekani huko ambako ni mbinguni aisee. Basi ataenda huko mbinguni, eti Marekani najisahau, ataenda mbinguni huko aisee bila nauli. Haya, Huku nako wanamsisitiza huyu mtoto aache kumchukia mdogo wake. Basi anakuja hapa Jachi. Sasa hatujui nini kimemkuta Jachi. Jachi kumbuka amefariki aisee. Wazazi wakawa wanamwambia tunajua mtoto wetu tunakupenda. Basi Jachi hapa anakuja kuambia wazazi kwamba amewasamehe. Na hapa mama akawa amempakata kama mtoto mchanga aisee. Akawa anasema nimeshaliona kaburi la babangu na mamangu na nimegundua kwamba nyinyi mlinilea katika maadili. Kwa kuanzia sasa nimejua nyinyi wazuri. Basi mama analia tu pale, anasema jamani. Haya, baada hapo anakuja chumbani kumuomba msamaha. Oya, sasa hatujui imekuwaje wakati huyu ameuawa. Anakuja anamuita, anamwambia Ezechi, naomba unisamee. Ezechi akasema mimi siwezi kukusamee kwa sababu yani upendo wote wazazi wangu waliohamishia kwako wakati wewe sio ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi kabisa kukusamee. Sawa? Ezechi, naomba nisamee tu. Ezechi akasema ngoja nifikirie kama nimekusamee au vipi. Naomba nisema tu nisamee afu mimi naondoka zangu. Basi Ezechi akasema ndio, mimi nimekusamee. Umenisamee? Basi pia na mimi nimekusamee kwa yote ulionitendea. Basi ngoja kwanza niondoke nikawasaidia akina mama kupika. Basi hapa mama akanamwambia hebu sikiliza hicho kisamvu, hakikisha unatwanga. Hiki kisamvu bwana lazima kiive. Ndio mama, we niachie tu mimi nitatwanga. Mama nayo furaha sana maana anazungumza na Jachi hapa. Baada ya kumaliza kuandaa msosi, basi wao wanakuja hapa kupakua msosi. We mzee vipi? Hebu sikiliza. Hiki chakula amekupikia mtoto wako Jachi. Mzee akawa na furaha hapo. Sasa wakati wako hapa akasikia anko anakuja, ikabidi Jachi akimbie kama kawaida, anamchukia sana huyo mjomba wake. Kumbuka ndo hata yeye aliyemuua. Mjomba anakuja hapa. Mjomba, najua tu hujachelewa. Mjomba akasema lakini sikia kama kulikuwa na sauti ya mtu hapa. Akasema ndio, alikuwa amekaa hapo hapo kwenye hicho kiti anaitwa Jachi. Mjomba, ndio mjomba wako alikuwepo hapa hapa. Mshikaji anashangaa, mbona huyu tulimuua? Inakuwaje? Akasema hebu subiri kwanza. Ngoja mke wangu aende akamuite, sawa? Atakuja sasa hivi hapa. Hebu ngoja mimi nikasaidie kumuita. We Jachi, mjomba wako amekuja hapa. Mjomba anawaza, mbona tumemuua? Sasa inakuwaje? Sasa huku nako wanakuja kumuuliza mtoto, Jachi ameingia huku, wanasearch hadi uvunguni hawamuoni Jachi. Oya, kumbe ulikuwa ni mzimu ule bwana. Ni mzimu. Alikuwa sio Jachi. Wanakuja kusikia makelele huko, jamani kifo, kuna mtu amekufa, kuna mtu amekufa. Wanakuja kutoka nje huku, wanagundua kwamba aliyekufa ni Jachi. Sasa mjomba anakuja kushtuka, sasa huyu Jachi mbona anakimbia ndani? Vipi tena jamani, humo kuna Jachi humo? Wazee wanakuja huku, wanauliza nani amekufa tena, mbona Jachi alikuwa huku ndani? Wanagundua kwamba Jachi amekufa, kumbe yule alikuwa mzimu. Anauliza nyie vipi? Basi bwana, wanamwambia kwamba huyu alishafariki na tumemwokota huko mapolini. Hapa baba akawa anasema tumeshazika tayari, kwa hiyo haina haja ya kuendelea kulia, sawa mke wangu. Kumbe mazishi tayari yalishafanyika, hizi ni kama siku tatu zimepita hivi. Basi hapa mzee akana mbembeleza tu mke wake aendelee kula, maana sasa hivi anashindwa hata kula. Kwa hiyo akawa anamwambia mke wangu, tafadhali jaribu hata kula, sawa. Upande wa pili huku tunakutana na huyu mtoto Ezechi analia ile kinoma noma, anasema jamani, kumbe tuliona ni mzimu, tulijua tumemwona ni Jachi. Bi mkubwa na yeye anakuja hapa anamwambia tafadhali, amekuja kama mzimu, sisi tukajua ni mtu hai. Jamani, mimi namkumbuka tu. Yeye nakumbuka jinsi ambavyo tulikuwa tukiishi. Mama na yeye analia anasema na mimi pia nakumbuka jinsi ambavyo mlikuwa mkiishi kwa raha. Jamani, nampenda sana dada yangu Jachi. Oya, unaambiwa kwamba hakikisha unasamehe, maana hujui siku ya kesho yako. Oya, basi hapa Ezechi anatukumbusha jinsi ambavyo akitoka shuleni wanapiga mastori na wanagonga mastori ya kueleweka ise. Oya, walikuwa wanapendana ile kinoma noma mzee baba. Basi yani matukio ya nyuma ambayo hapa Ezechi anamkumbusha mama yake, na mama yake akasema basi kama amefariki basi atakuwa ametusamehe kwa sababu alikuja kama mzimu hapa. Oya, mzigo huu unatufundisha vizuri, kama kuna mtu umemkosea au amekukosea ni vyema mkaombana msamaha ise ndugu. Haya bwana, basi anamaliza kumbukumbu. Na hapa siku ya leo mzee akasema inatakiwa twende kwenye ile poli la ulisi, inaonekana kama kuna mtu anataka kuuza kwa sababu hati za nyumba zote zimepotea na hati za maeneo yote zimepotea. Hapa mzee akawa anawaaga, basi hawa wakabaki hapa, mzee ameenda kule polini. Huku polini mzee amefika tu ametekwa na huyu ndugu yake, akanamuuliza wewe ni ndugu yangu kweli? Ndio mimi ndugu yako, na hata hivyo nataka nikuue wewe na nimeshamaliza kizazi chote ambacho kilirisishwa ile eneo, alafu ndipo nitakapolisi mimi. Basi lazima nikuteketeze ili niweze kulisi mali. Usifanye hivyo. Nisifanye hivyo nini? Usifanye hivyo. Kwa hiyo ndio uliyemuua kakaangu, umemuua hadi mtoto wa kakaangu. Ndio mimi hapa mjomba wake. Nataka mali. Kuna mtu hapendi pesa?
Nataka nikuteketeza na wewe ili nilisi hizi mahali, sawa? Unafikiri ile eneo kubwa lote ili nikiuza trilioni 2 itakuwaje? Sikiliza, nenda kuwa tajiri mpumbavu wewe. Oya, sasa sikiliza, muue huyo. Kabla ya yote polisi anakuja, pumbavu wewe, unataka uniue? Sasa jamani, kamateni huyu. Oya, ndugu zake wanakuja pia, polisi wanakuja kumkamata huyu mjomba na wananasa na jambazi lake hili. Basi hapa mama anakuja kulia ile kinoma noma kwamba jamani, yani kumbe yule ndo mbaya, ndo aliyeua ndugu zetu. Mzee naye anasema hapa simu inaita. Aliyekuwa anapiga simu ni nani? Ni mzee. Mzee naye anapiga simu anasema nitakuja hapo. Basi akasema karibu sana. Ni yule mzee ambaye alikuwa anamchukiaga yani. Hadi kwenye msiba alimfukuza maskini ya Mungu. Akasema kumbe yule mzee hahusiki. Na mzee hahusiki. Ah, aisee jamani. Basi kweli bwana, baada ya masaa kadhaa mzee anatimba hapa. Jamaa anakuja anauliza, "Wewe mzee vipi tena? Ulisema unakuja kuloga eh? Kwa hiyo umekuja kuloga?" Mzee akasema, "Wewe unafikiri mimi ni mchawi? Mimi sio mchawi. Wewe ni kachawi afu ni kashirikina. Angalia ndevu zako wewe zimekaa kichawi chawi. Wewe ndio ulikuwa unatuloga sisi. Sasa sikiliza, nikwambie tu. Yani yule pale ndio aliyekuwa anafanyeje? Anaiba. Kumbe mzee hapa alikuwa anavuta kumbukumbu. Jamaa akasema, kwa hiyo siku zote ulikuwa ukija mzee wangu, basi mimi nilikuwa najua wewe ndio mchawi. Kumbe mchawi wetu ndo alikuwa yule pale mdogo wangu, kumbe ndio mchawi. Yani mjomba wa Jachi ndo alikuwa mchawi. Mzee akasema ndo hivyo basi, naomba nisamee kaka mkubwa. Huyu ni kaka yake mkubwa. Basi sasa naye akamkumbusha kwamba kuna prophet moja nilikutana naye akana niambia maisha yangu yako hatarini, ndugu zangu wanataka kuniua, lakini mimi sikutaka kabisa kumsikiliza. Sasa huu prophet mwenyewe ni kama wale watumishi wa kwa Yesu wale wakina Petro. Basi amefanana na Petro yule kinoma. Kaka anasema jamani, na enjoy kwa Yesu, mimi kwa Yesu na enjoy. Zilikuwa kumbukumbu za mzee. Basi mzee akasema ungemsikiliza pia labda huenda matatizo yote yasingetokea, lakini kwa sababu Mungu ndo amepanga, inatakiwa tuyasahau na tugange yajayo. Mungu anatukumbusha tupendane. Kumbe mzee alikuwa ni mchawi, lakini alikuwa ni mchawi tu kwenye mila zao bana. Basi anakumbatiana hapo na mama anakuja kupiga goti na mzee anamsamehe kabisa, kisha na mjukuu naye anakuja kumkumbatia babu yake. Oya, ndio ulikuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Terestuli wako unaitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. Oya, picha hii umejifunza nini tangia umeanza kuitazama hapa? Oya, tuandikie kupitia comment hapo. Unatazama mzigo huu ukiwa wapi? Ngoja tumwache Anko Nyani atuambie kitu hapa. Karibu mjomba Nyani, utusimulie kidogo.
Wa jamani, huyu mwimbaji anaimba nyimbo vizuri sana, anaitwa Brony Classic. Hii video ni kali sana kutoka kwa Brony Classic. Kama unataka subscribe kwenye channel yangu, usisahau kuwasha notification ili msiwe mnachelewa. Subscribe hapa, like hapa, comment unatazama ukiwa wapi. Movie kila siku,